Iran made a fundamental choice.
Kundi la hao anaowateua ni pamoja na Antony Blinken, mmoja wa washauri wa karibu sana wa masuala ya mambo ya nje, ambaye atahudumu kama waziri wa mambo ya nje. Antony Blinken aliwahi kushika wadhifa wa naibu waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa rais wa zamani Barack Obama na makamu wake akiwa Biden, na amekuwa akimshauri rais mteule Joe Biden tangu mwaka 2002. Blinken aliongoza majibu ya Marekani kwa mzozo wa wakimbizi ulimwenguni na mwaka 2016 alionekana katika kipindi cha watoto cha Sesame Street cha hapa Marekani kuelezea nani ni wakimbizi na nini tunaweza kujifunza kutoka kwa kila mmoja. Baadhi ya wachambuzi wanasema kipaumbele cha kwanza cha Blinken kitakuwa ni kurekebisha uhusiano na kujiunga tena katika mikataba ambayo Rais Donald Trump ameiondoa Marekani kama vile mkataba wa nyuklia wa Iran na mikataba mingine.
I think his first and most major priority will be to restoring the perception of the United States as a trusted ally and partner around the world.
Nadhani kipaumbele chake cha kwanza cha juu kitakuwa ni kurejesha dhana ya Marekani kama mshirika na rafiki anayeaminika kote duniani.
I think he's going to want to shore up relationships that were damaged.
Nadhani atahakikisha kuwa uhusiano ulioharibika unatengemaa.
Essentially, the mantra is we're back.
Kimsingi, tumerejea, unaingiza tena Marekani katika masuala ya hali ya mikataba ya hali ya hewa ya Paris, kujaribu kubuni njia ya kuongeza mkataba mpya wa START.
Re-enter the United States into the climate, Paris Climate Accords, trying to find a course, trying to find a way potentially to extend the New START agreement.
Biden amesema ana azma ya kumteua waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry katika nafasi mpya kama mwakilishi maalum wa rais kwa masuala ya hali ya hewa. Atakuwa na kiti katika Baraza la Taifa la Usalama. Ilikuwa ni tafakari ya mabadiliko, kamati ya mpito ya Biden imesema kuhusu nia ya dhati ya rais anayeingia madarakani katika kushughulikia masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa kama suala la haraka la usalama wa taifa. Biden ambaye anasimamia kipindi cha mpito cha madaraka kutokea nyumbani kwake Wilmington, Delaware, amemchagua Alejandro Mayorkas kama waziri wa usalama wa ndani. Wakili Marekani mwenye asili ya Cuba ni naibu waziri wa zamani katika wizara hiyo. Kama akithibitishwa na baraza la Senate, atakuwa ni kiongozi wa kwanza Mlatino na mhamiaji. Biden alimchagua balozi wa zamani Linda Thomas Greenfield, mwanamke Mmarekani mweusi na mwenye ujuzi wa takriban miaka 35 katika masuala ya mambo ya nje, ambaye alihudumu katika mabara manne kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa. Biden amempandisha katika jukumu lake kwa kuwa na kiti katika baraza la mawaziri, nafasi ambayo marais waliopita pia wameipa nafasi ya juu.
I didn't have successful, educated role models in my life.
Biden alimchagua mwanamke mwingine Avril Haines kuwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi. Ni naibu mkurugenzi wa zamani wa idara ya ujasusi na naibu mshauri wa usalama wa taifa. Atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza idara ya upelelezi Marekani. Jake Sullivan, mshauri wa masuala ya mambo ya nje wa Biden, ametajwa kuwa mshauri wa usalama wa taifa. Jumatatu, ofisi ya GSA ilimfungulia njia rasmi Biden kuanza kipindi cha mpito kuelekea katika utawala ambapo kinajumuisha fursa ya rasilimali fulani kama vile tovuti ya serikali na barua pepe, nafasi ya ofisi kwenye serikali kuu, taarifa za kipelelezi kuhusu vitisho vya usalama na operesheni za siri na ukaguzi wa usalama kwa wafanyakazi wake. Trump alitweet baada ya uamuzi wa GSA Jumatatu kwamba alipendekeza hatua hiyo kwa maslahi ya nchi yetu. Tweet za Trump zilisema kwamba GSA ni vyema ifanye kinachohitajika kufanywa, ambapo imekuja baada ya mkuu wa idara hiyo Emily Murphy kusema alikuwa na ruhusu kuanza kwa mchakato ambao umecheleweshwa kwa muda mrefu. Khadija Riami, VOA, Washington.